Wasiamini neno la Mungu, kwa sababu wanajua kwamba ukiamini neno hili, neno ambalo tunahubiri mahali hapa, hili neno itakusaidia, itasaidia maisha yako.
Dhano kik yie kuom wach Nyasaye. Nikech ging'eyo ni kiseyie kuom wach, wach ma wayalo, wachni biro konyi. Obiro konyi e ngima.
Lakini Bar Yesu hataki, yeye anabadilisha tu, anabadilisha ukweli, anabadilisha kuwa uongo.
To Bar Yesu to ok ne dwar. En noloko aloka. Noloko adieri mondo onen ka miriambo.
Anasema hizo ni maneno tu ya uongo, haya ni maneno tu yao, haya ni maneno yao tu.
Owacho ni mago wacha wacha mag miriambo. Mago wechegi. Mago gin agina weche.
Lakini akina Saulo na Barnaba hawa walimkazia tu macho, wakihubiri Injili, kwa sababu hawakuogopa chochote.
To kata kamano Saulo kod Barnaba gin ne gichung' achung'a motegno ka giyalo wach. Nikech ne ok giluoro gimoro amora.
Nataka nikuambie, Injili inafanya mambo makuu.
Adwaro awachni ni wach Nyasaye timo gik ma
Tunapata kwamba Bar Yesu alikuwa ameshika watu tajiri.
wayudo ni Bar Yesu noloyo jomoko.
Kwa hawa watu tajiri alikuwa ameshika vizuri, alikuwa anakula pesa zao vizuri, alikuwa akikula mali yao vizuri, kwa sababu alikuwa akiwadanganya, wanawadanganya na mambo mengi, anawadanganya na uongo mingi, kisha anakula pesa zao.
Jogo nomako gi motegno. Nochamo pesgi maber. Nosebedo kochamo mwandu maber. Nikech nosebedo kowuondogi. To owuondogi kod weche mang'eny. To owuondogi kod miriambo mathoth. Aeto chamo pesa.
Alikuwa anapata faida kwa watu hawa.
Noyudo moko kuom jogo.
Sasa ndio maana alikuwa anazuia watu wasiamini Injili,
Koro mano emomiyo nogeng'o ji mondo kik oyie wach.
kwa sababu watu wakiamini Injili atakosa kuwa na faida.
Nikech dhano koyie kuom wach, to nyalo koso bedo kod.
Wacha nikwambie, waganga na wachawi hawataki mtu apokee Injili ya Yesu,
We mondo awachni najuoga kod jojuok ok gidwa ng'at makawo wach Nyasaye.
kwa sababu anajua ya kwamba ukipokea Yesu,
Nikech ging'eyo ni kikawo Yesu, kowari, to ok ibiro dhi ire, to ok obi wuondi.
anajua ukiokoka hautaenda kwake na hata kudanganya, kwa sababu mtu ambaye anajua ukweli Injili hawezi danganywa na mtu hivi hivi.
Nikech ng'at mong'eyo adier Injili ok nyal wuonde kod ng'ato.
Lazima mtu akikwambia kitu lazima utaangalia kimakini, kwa sababu pia ukiokoka lazima ujazwe na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu lazima itakufunulia mahali ambapo umeenda kuombewa, lazima Roho Mtakatifu itakufunulia vizuri.
Nyaka ng'ato kowacho ni wacho to nyaka ing'iye kod wang' machielo. Nikech kowari to nyaka ipong' kod Roho Maler. To Roho Maler no bende nyaka yelni. Kama idhi lemnie, Roho Maler no be nyaka kelni afweny.
Utasema huyu ni mtu aina gani?
Ing'e ni ng'ani en ng'at manade.
Hiyo ndio maana waganga hawataki Injili, wanapigana na watumishi wa Mungu wanapohubiri Injili, kwa sababu wanajua watakosa faida.
Mano emomiyo ajuoke ok dwar Injili. Gikedo kod jotich Nyasaye e kinde ma giyalo. Nikech ging'eyo ni gibiro koso ohala.
Amina, nakwambia ya kwamba usiogope kama unaamini Mungu, usiogope kama umeokoka.
Tawacho ni niya, kik iluor kiyie kuom Nyasaye. Kik iluor kosewari.
Simama imara na huyo Mungu ambaye unamtumikia, na huyo Mungu atakusaidia katika maisha yako.
Chung' achung'a motegno kod Nyasachi mitiyone. To Nyasaye no nyaka konyi.
Mungu atakusaidia.
Ei ngimani Nyasaye no nyaka konyi.
Nakwambia hapo alishika liwali moja,
Awacho